Tukiangazia mawili matatu hapa na pale, mtazamaji, katika masuala ya usuyo, elimu kijumla na dawati la lugha. Asante kutenga nafasi kuwa nasi. Una nafasi kuchangia kuhusiana basi na kipindi hiki kupitia rafa WhatsApp 0705780844, 0705780844, mtazamaji. Na tulianza Jumamosi iliyopita, rafiki yangu pale Billy Gabriel pamoja na mabingwa hawa Mwalimu Wekesa Wangwa na mwalimu hapa Omohaka, kama sijakosea, waliangazia sehemu kadhaa wa kadha katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, ambacho ndicho kitabu tahiniwa katika shule za upili unaporejelea Kiswahili. Mtazamaji, tushaanza. Kwa hivyo kama ndio unaungana nasi kwa kuchelewa, haujachelewa sana japo umechelewa. Ingawa wenyewe wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Sasa kuna sehemu kadhaa wa kadhaa ambazo tutakuwa tunaziangazia, na tunaanza na mtiririko, kisha baadaye maudhui, kisha baadaye wahusika, kisha baadaye mbinu za lugha na lolote labda tutakuwa tunaangazia vile vile masuala ibuka katika utahini wa tamthilia na hadithi kijumla, au niseme fasihi andishi. Kuna masuala ambayo imeibuka siku hizi tutakuwa tunazungumzia pamoja na mabingwa hayo, na mwalimu Meshack Omuhaka kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga, na vile vile na mwalimu mwenza wake katika shule hiyo hiyo anaitwa Mwalimu Odero Moi Kamusinga bado.
Kamsinga. Naam.
Aha, Moi Girls.
Naam.
Naam. Karibu sana mwalimu. Mwalimu anaitwa Moi.
Naam, la, si Moi. Moi ni shule. Moi ni shule. Mimi ni
Unajua nimekuwa narejelea nilivyotumiwa nambari zenu, sasa naona Odero Moi.
naam.
Sasa nikadhani waitwa Odero Moi.
Na, la, Moi ni shule.
Naam.
Moi ni shule.
Karibu sana. Kule Moi Girls kwema?
Naam. Ni kwema, tunashukuru.
Kwema kabisa.
Tunaendelea na maandalizi tu ya wana kidato cha nne.
Naam.
Mtihani karibu unaanza.
Karibuni sana katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha.
Asante.
Mara yako ya kwanza kuja.
Mara yangu ya kwanza kuja hapa West TV.
Karibu sana, jisikie nyumbani.
Sawa, asante.
Unajisikiaje kwa ndani ya West TV?
Nashukuru, muda mwingi tu nimekuwa nikitazama dawati la lugha miaka miwili sasa.
Naam. Naam.
Lakini leo nimefika, nashukuru.
Asante bwana. Mwalimu Muhaka, hujambo nawe?
Naam, naam. Sijambo, sijambo.
Hali?
Hali ni shwari. Wiki imekuwa nzuri, tulikuwa hapa wikendi iliyopita.
Naam.
Shughuli za kuandaa wanafunzi wale wa kidato cha kwanza hadi cha tatu wanajiandaa kwenda likizo.
Naam.
Kidato cha nne tunaandaa kwenda kichinjioni. Kila kitu shwari.
Aha. Hali ikoje? Wazungu wanasema mood. Mood iko vipi kule shuleni? Unaweza ukasema wanafunzi wapo tayari ama kuna mchecheto mchecheto hivyo kwa kiasi? Mwalimu Muhaka.
Nilisema kwamba wanafunzi wako tayari. Manake maandalizi yamekuwa kabambe.
Naam.
Kwa hivyo ule mchecheto sijauona popote.
Naam.
Nimeona wanafunzi wako tayari, wanajitayarisha kufanya ule mtihani. Pengine ule uoga tu wa kawaida.
Kwa kawaida, naam.
Lakini wako tayari kabisa kukalia mtihani wa kitaifa.
Naam. Aha. Labda tukumbushane kidogo, Jumamosi iliyopita Mwalimu Muhaka mliangazia masuala gani katika kurejelea Bembea kwa Bembea ya Maisha kwa faida ya mtazamaji ambaye anaungana nasi leo? Jumamosi iliyopita labda hakuwa nasi.
Asante sana. Jumamosi iliyopita tulikuwa hapa na Bwana Wangwa.
Naam.
Tukafanya tu utangulizi wa Bembea, hatukupitia chochote kwa undani.
Naam.
Tuliguzia dhamira ya mwandishi ilikuwa ni nini, tukaguzia maudhui ambayo yanajitokeza kwa kina, tukaangalia wahusika, tulitaja wahusika wote kijumla.
Naam.
Tukaona kwamba hawa wahusika kuna kiwango fulani ambapo mwandishi ametumia mbinu ya majazi katika kuchagua wale wahusika wake.
Naam.
Tukaangazia masuala ya dondoo, tulijibu masuala fulani ya dondoo, mbinu za kujibu maswali ya dondoo, mbinu za kujibu zile ama yale masuala ya insha katika fasihi andishi. Kwa hivyo kwa mapana marefu tuliangalia tu utangulizi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha, maanake ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa mwanafunzi kukiona kitabu chenyewe, maanake vitabu havijafika shuleni bado. Kwa hivyo ikawa tunaangalia tu ule utangulizi, atarajie nini anaposoma kitabu chenyewe, hadithi yenyewe inahusu nini, masuala yapi ambayo yameibuka pale ndani na kadhalika. Kwa hivyo yale ndio mambo ambayo tulikuwa tumeangalia ili kujiandaa ili kuanza sasa kufanya utafiti wa kina ama kushughulikia kitabu chenyewe kwa kina kuanzia siku ya leo.
Naam, mtazamaji karibu. Hii leo basi tunaangazia maonesho mbalimbali au niseme mtiririko wa hadithi hii, tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Usisahau mie naitwa Dalmus Sakali. Iwapo na swali, maoni, tayari nambari unayo pale, unaweza ukawasilisha hisia zako pale.
Na tutakuwa naangazia hisia zako hizo mtazamaji. Na labda tuanze na moja kwa moja onyesho la kwanza kama sijakosea. Sidhani kama kuna lolote la ziada kabla ya hapo. Mwalimu Odero, naam.
Labda tu kabla tujaanza mtiririko, tuwaeleze wanafunzi kwamba kando na kawaida au itikadi ya tamthilia ambazo zimetangulia Bembea, maudhui mengi yamekuwa yakiibuliwa ni maudhui ya siasa na uongozi wa kisasa katika mataifa ya Kiafrika.
Naam.
Lakini katika kazi hii ya Arege kidogo ametoka kando na siasa akashughulikia masuala ya jamii, haswa asasi ya ndoa katika jamii na familia na kukuza elimu ya watoto na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wasitarajie kile cha kawaida kwamba watapata masuala ya siasa, uongozi, hayapo hapa leo hii. Naam.
Naam, Mwalimu Muhaka, naomba utangulize. Tuanze na onyesho la kwanza.
Vizuri, pengine kabla hatujaingia katika onyesho la kwanza, kitabu chenyewe ndicho hicho, Bembea ya Maisha. Na ni muhimu kwamba tuweze kuangalia jalada
Jalada.
Naam.
kabla hatujaingia katika hadithi yenyewe. Jumamosi iliyopita tukaangalia wahusika, tukaona kwamba tuna wahusika wakuu wakiwemo ambao ni Yona na mke wake Sara, tuko na mtoto wake Neema ambaye ameolewa na Bunju. Neema naye ako na dada ambaye anaitwa Asna. Tukapata kwamba pale kijijini Yona na Sara wana jirani ambaye anaitwa Dina. Dina ana mtoto ambaye anaitwa Kiwa. Yona na marafiki zake Beni pamoja na Luka. Alafu pale mjini tukapata kwamba Neema na Bunju wana mtoto wao ambao ni Lemi na kadhalika. Kwa hivyo katika jalada yetu tunaona kwamba inapelekea kwamba yule ni Yona na mke wake Sara pamoja na binti yake Neema wamekalia bembea, na nyuma yao tunaona kuashiriwa kwa mapambazuko, mwamko mpya. Katika onyesho la mwisho kabisa tutaona Yona ambaye anaamua kwamba nitaachana na pombe, anaamua kuwajibika katika ndoa yake, anaamua kuwajibika katika familia yake kama mume na kama baba. Kwa hivyo inapelekea kwamba kuna mwamko mpya, na hadithi yenyewe inaisha ama tamthilia yenyewe inaisha wakiwa wote watatu wamekumbatiana na ahadi za mabadiliko. Halafu tunaona kwamba wamekalia bembea, kumaanisha kwamba maisha yao kwa kweli yamekuwa ni bembea. Kuna wakati ambapo Yona na Sara walikuwa hawana watoto, kuna wakati tena wakapata watoto, ingawa walikuwa ni mabinti, ikawa tena kuna shinikizo la kupata watoto wa kiume. Baadaye tena ikawa maisha yamewakuia magumu, manake kukawa kuwa na maradhi na kadhalika. Kwa hivyo maisha yao yamekuwa ni bembea, kupanda na kurudi chini na kadhalika, lakini wamekuwa kwa pamoja wakisaidiana, kusukumana, na msukuma mwenzake, mwingine anarudi, mwingine tena anasukumwa na kadhalika. Kwa hivyo jalada yenyewe inaashiria hadithi nzima ambayo iko katika hadithi, ule mwamko mpya, maisha ya bembea na maudhui yote ambayo yanajikita pale, na kule kuwajibika kwa Yona kuamua kwamba sasa nitawajibika kama mume, nitaacha pombe, nitakuwa namshughulikia mke wangu. Hata ajabu, Neema anashangaa kuona kwamba babake tayari ashaandaa kiamsha kinywa, maanake maisha yake yote hajamuona babake akipika, lakini ameandaa kiamsha kinywa. Kwa hivyo kuna ule mwamko mpya katika hadithi. Kwa hivyo ile ni jalada yetu.
Na nakumbuka wakati fulani tukiangazia zile tamthilia nyingine na hadithi fupi, riwaya, jalada haiwezekani sehemu ile ikatainiwa, japo ni muhimu kwa kumchorea mwanafunzi taswira kama sijakosea.
Picha. Kweli.
Naam.
Kwa hivyo haiwezekani ikatainiwa.
Kutahiniwa haiwezekani.
Aha.
Lakini yaweza jitokeza katika dhamira. Dhamira ya mwandishi, lengo la mwandishi lilikuwa ni nini? Na vile vile tukiangalia mandhari ambamo kitabu kimejengwa, mchezo mzima unatokea wapi, mandhari ambayo yanakaa vipi.
Kweli.
Ni muhimu mwanafunzi aweze kuelewa jalada. Ya naam, aelewe jalada vyema.
Haya basi, onyesho la kwanza.
Ni sawa, labda tuende nalo
Tuanze na
tuende nalo. Onyesho kwanza kabisa kuna sehemu ngapi? Sehemu nne. Mwanafunzi lazima ajue kwamba kuna sehemu nne. Sehemu ya kwanza kuna onyesho tatu, sehemu ya pili onyesho nne, sehemu ya tatu onyesho nne vile vile, na sehemu ya nne sasa onyesho tatu. Kwa hivyo leo hii tunashughulikia sehemu ya kwanza ambayo ina onyesho ngapi? Tatu.
na
Naam. Kwa hivyo tukianza tamthilia hii ni alasiri. Alasiri nyumbani kwake Sara. Kwa hivyo mhusika wa kwanza ambaye tunakutana naye ni Sara. Sara ameketi, ana meza vidonge fulani vya dawa kuashiria kwamba alikuwa si sawa katika
afya yake.
afya yake si nzuri vile, alikuwa mgonjwa. Kwa hivyo anapomalizia kumeza zile donge za dawa, anaingia Yona. Yona sasa ni nani? Yona ni mumewe Sara. Yona anapofika pale, Yona anahisi njaa. Sababu alipofika kwanza anashangaa Sara, Vipi bado ungali pale pale? Nilipotoka asubuhi nimekuacha pale, inakuwaje bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walau hata moshi. Lakini Sara anamjibu kwa kuambia kwamba mume wangu, moshi utafukaje? Moshi utafukaje wakati mwenzio mimi hapa nilipo kichwa kimeudara mto? Kwa maana kwamba yeye tangu asubuhi hajakuwa akihisi vyema. Kwa hivyo alikuwa pale pale ameketi pale. Na Yona anapofika pale kumuuliza hayo maswala, vile vile Yona anakataa ile hali yake ya hali ya mkewe kunradhi, anakataa kukubali kwa sababu yeye anatarajia mimi ni mume, nimefika, nahitaji chakula. Inakuwaje unaniambia kwamba chakula hakipo? Na mimi nimekuweka hapa, kazi yako kuu ni kazi ya unyumba, ikiwemo kupika chakula. Kwa hivyo Yona anauliza, ndipo tufe njaa? Naam.
Kweli kweli kabisa. Katika haya mazungumzo tunapata kwamba wanaibua mhusika ambaye ni mtoto wao baada ya kuambiwa kwamba kichwa kimeudara mto siku nzima, hajakuwa na uwezo wa kupika. Naye Yona anamwambia mkewe kwamba basi muite binti yako Neema aje akupeleke hospitalini. Kwa hivyo tunakutana na mhusika kwamba hawa wawili wamebarikiwa na mtoto ambaye ni Neema, na inapelekea kwamba huyu Neema ni mtu ambaye anajiweza kiwango cha kutegemewa na babake kwamba anaweza akampeleka mama yake hospitalini. Lakini naye Sara anasema kwamba huyo Neema tayari mikono yake imejaa, mbali na kuwa na ndoa yake na ile familia yake ya kuwajibikia, inapelekea kwamba ameshughulika pakubwa pale nyumbani. Anamkumbusha Yona kwamba amekuwa akimtumia hata huyu Yona pesa za kumnunulia dawa. Kwa kiwango fulani inapelekea kwamba afya ya Yona pia sio nzuri sana, maanake pia yeye anatumia madawa. Alafu naye tunamuona kwamba sasa kunakuwa na yale mazungumzo ambapo Yona anasisitiza kwamba ni jukumu la Neema kuhakikisha kwamba haya yote yamefanyika, lakini Sara anasisitiza kwamba kwa kiwango fulani Neema tayari amekuwa ni kwamba amewajibika pakubwa, hawezi akategemewa kwa kila jambo ambalo anafanya. Kwa hivyo yale mazungumzo yao yanaibua maudhui ya kwamba kuna mtoto ambaye amewajibika na amewajibika kiwango cha matarajio ya huyu mamake Sara.
Naam.
Labda tu kuongezea pale, katika mazungumzo ya Yona na Sara tunapata kwamba Sara anahisi kama Neema anafaa kuwa anapumzika kwa sababu ana mengi ya kushughulikia. Lakini vile vile Yona naye anakataa, anasema kwamba apumzike vipi? Yeye alipumzika wakati alipokuwa anampeleka shule. Kwa hivyo tunapata kwamba Yona alimsomesha Neema, na Neema aliposomeshwa na babake, kama ilivyo katika jamii za kawaida ya Kiafrika, wanatarajia kwamba arudishe mkono wa shukrani. Kwa hivyo yeye haoni kama kuna jambo, anaona kwamba kazi yoyote ile ambayo Neema anafanya pale ni jukumu lake, kwa sababu yeye alilelewa na akasomeshwa, na kila mtu anaelewa kwamba kazi ya watoto katika familia, haswa kuhusu wazazi na kuwalea wazazi na wale wadogo wao, ni kurudisha shukrani. Naam.
Pengine pia kwa kuongezea tu pale pale ni kwamba Yona anahisi kwamba aliwajibika pakubwa kuhakikisha kwamba huyu Neema amepata elimu na kwamba amemlea na akampa malezi ambayo yanastahili. Anapozungumza tunapata dhana ya kwamba yeye ndiye ambaye aliwajibika peke yake. Lakini naye Sara anasema kwamba ni kweli basi uliwajibika, lakini sote tuliwajibika. Sote tulifanya kazi ya kumlea huyu mtoto. Sote tulipitia zile tabu za kumlea hadi akafikia kiwango ambacho alikuwepo. Kwa hivyo Yona anapowaza kwamba ni yeye peke yake ndiye ambaye amemlea Neema, naye Sara anasisitiza kwamba haikuwa Yona peke yake, haikuwa jukumu la baba peke yake, lilikuwa jukumu la wazazi wote wawili, baba pamoja na mama, kuhakikisha kwamba Neema amepata elimu.
Mtazamaji usisahau na walimu hapa, Mwalimu Odero pamoja na Mwalimu Muhaka kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga.
Naam.
Tunaangazia Bembea ya Maisha ambayo ni tamthilia, mtazamaji, na tunaangazia tu mtiririko wa matukio katika tamthilia hii kama tunavyofanya kikawaida. Mtazamaji, najua ni swala ambalo umelizoea kwamba kabla tuanze uchambuzi wa kitabu chochote ambacho ni kinatainiwa hasa katika shule za upili, tunaanza kwa kuangazia mtiririko wa matukio ili kukufaa wewe. Lakini usisahau kwamba hilo halitoshi. Kazi ni kwako wewe mwanafunzi na mwalimu kusoma zaidi, kwamba siri mojawapo ya kufanya vizuri na kufana katika masuala haya ya fasihi andishi ni kusoma, kusoma na tena kusoma. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatenga muda wako, unasoma Bembea ya Maisha, unarejelea tena na tena na kadhalika. Tunakupa mwongozo tu mtazamaji wa tamthilia hiyo. Na labda walimu, nirejee kwenu. Mwalimu Odero,
Naam.
Tupo sasa katika onyesho la kwanza ambayo ni sehemu ya kwanza.
Naam.
Naam, endeleza kutokea pale pale tulipoachia.
Naam, kwa hivyo ule mvutano unaendelea. Lakini ukimwangalia Sara vizuri, Sara ameshikilia. Yeye anaona kama mtoto Neema amewajibika na anafanya vitu ambavyo anafaa kufanya. Amejaribu kadri ya uwezo wake. Lakini Yona ni kana kwamba ana machungu fulani. Yeye anahisi kwamba Sara anamtetea tu Neema kwa sababu pengine ule ugonjwa wake umemsukuma sana, na Sara na Neema amewajibika sana katika kuhakikisha kwamba Sara anapata matibabu. Lakini Sara vile vile anamkumbusha vitu vingine vingi ambavyo Neema amefanya katika familia yao, ikiwemo swala la kuwaletea watu wa kuwasaidia pale nyumbani kufanya kazi. Lakini sasa Yona anasema kwamba kutoa ni moyo na utajiri ni na usambi kunradhi ni utajiri. Lakini Sara naye anasema pamoja na hayo, pamoja na kutoa kukua kwa moyo, mtoto huyu mmoja huyu amejaribu kiasi cha haja. Kwa hivyo amuelewe huyu Neema kwamba Neema sasa hivi tunavyozungumza ana familia yake. Lakini sasa huyu Yona naye afikiri kama huyu mtoto kunradhi ambaye ni Neema anahitaji kupewa nafasi. Kwanza anasisitiza kwamba ni wajibu wa Neema kufanya vitu ambavyo anafanya. Kwa sababu gani? Kuna swala la jamii kwamba urithi, kwamba fimbo ya kwanza hurithishwa mtoto wa kwanza.
Urithi.
Kwa sababu Neema ni mtoto wake wa kwanza. Lakini Sara naye anamkumbusha kwamba fimbo hiyo hurithishwa mtoto wa kwanza iwapo mtoto huyo ni mtoto wa kiume.
Kiume.
Kwa hivyo kuna swala linaibuka pale kwa mila na desturi za jamii kwamba jamii ya Kiafrika tunatarajia kwamba mtoto wa kwanza lazima apewe majukumu ya nyumba, kwamba asimame kwa kiatu cha mzazi. Lakini sasa jamii vile vile inasema huyu mtoto angalau hata kama ni kusimama katika viatu vya mzazi lazima awe mtoto wa kiume. Lakini wao hawana mtoto wa kiume. Naam.
Naam, mwalimu Muhaka.
Niongezee niseme kwamba katika haya mazungumzo tunapata kwamba mbali na kuwajibika kwa wazazi wa Neema, kunradhi, Neema pia aliwajibika katika malezi ya wanuna zake.
Neema.
Manake Sara anataja kwamba amewasomesha. Manake Neema baadaye utapata kwamba alikuwa na dada wawili, alikuwa na Asna na alikuwa na Salome. Salome ambaye amesoma yuko ng'ambo, naye Asna amehitimu, amemaliza digrii yake ya kwanza. Na anasema kwamba ni huyu Neema ambaye amewasomesha hawa wanuna zake wawili hadi kufikia kiwango ambacho amefikia. Hata ingawa kwake Yona anaona kwamba lilikuwa ni jukumu lake, Sara anasisitiza kwamba kuwasomesha watu hadi wakafikia viwango vya elimu ambavyo wanuna zake walikuwa wamefikia sio jambo rahisi. Ni jambo ambalo lazima mtu amejikaza kisabuni, amejitolea na pengine kwa kiwango fulani hata akajinyima, ndipo wakafikia pale.
Naam. Naam.
Naam, pia vile vile pale tu pale pa Yona na Sara ni kwamba Yona anashikilia kwamba ndoa ya Neema ni kwa sababu ya kazi yake yeye mwenyewe. Kwa sababu anauliza angeipata wapi hiyo ndoa iwapo singemsomesha mimi. Na anasema kwamba akumbukapo malezi damu hufukaa. Kwa hivyo ana kile tunaita ameshikilia kwamba yeye alifanya kazi ya kumsomesha Neema. Kwa hivyo Neema amesahauliwa kama mwanamke ambaye ana pato, anaishi maisha mazuri, lakini yeye kama mzazi anaona kwamba kazi hiyo ni yeye alifanya. Kwa hivyo anasema kwamba ni wajibu wake. Sasa ni wajibu wake yeye kurudi na kurudisha mkono. Vile vile anasema kwamba hamna cha ajabu, kama vile mwalimu mwenzangu amesema kwamba amesomesha Salome na Asna na mama yake ambaye ni Sara anakumbusha mumewe ambaye ni Yona. Lakini sasa Yona naye anamwambia ni lipi la ajabu ambalo amefanya. Kusomesha wanuna wake pia ni kitu cha kuambia mtu kweli. Kwa hivyo yeye anaona kama ni kitu cha kawaida tu na huyu mtoto hajukumiki. Naam.
Suala la familia na ndoa naona lina hadithi hii ama tamthilia hii imeanza pale pale katika hali ya ndoa. Mazungumzo yale naona yanajengeka katika mlivyosema, masuala ya ndoa, masuala ya malezi, masuala ya familia kwa kiasi kikubwa.
Kweli kabisa.
Huenda ndio mkondo wa mambo hadi mwisho wa tamthilia ama.
Ni hivyo hivyo tu mpaka mwisho.
Bila shaka ndivyo hivyo hadi mwisho.
Ni hivyo mpaka mwisho.
Aha. Naam, mwalimu Muhaka.
Mazungumzo yanaendelea kunoga kati ya Sara na mumewe Yona. Sara akitetea kwamba Neema amewajibika na amefanya mengi ambayo mengine hata sio wajibu wake. Yona akisisitiza kwamba hili ni jukumu lake na kwamba ni wajibu wake kuhakikisha kwamba haya yote yametekelezwa pale nyumbani. Miongoni mwa mengi ambayo ameyafanya, anataja kwamba mbali na kwamba amehakikisha wako sawa pale nyumbani, ni huyu Neema ndiye ambaye amewajibika akahakikisha kwamba ugonjwa ambao unamsumbua Sara haujamlemaza na kumfikisha kaburini.
Maanake iwapo haungekuwa ni kuwajibika kwa Neema na kuhakikisha kwamba mama amepelekwa hospitali akapata matibabu ambayo yanastahili, kwa kiwango fulani pengine haya maradhi ya moyo ambayo yanamsumbua Sara yangekuwa yamemshinda ama yangekuwa yamemlaza. Mbali na hayo, inapelekea kwamba Neema alihakikisha kwamba wazazi wake katika ukongwe wao hawajazidiwa na kazi. Kwa hivyo alikuwa ameajiri wafanyikazi pale nyumbani kuhakikisha kwamba wameendelea kuwasaidia wazazi wake, ingawa wote wawili ambao waliajiriwa walitoka. Na tunapata sasa kuna swala la ajira kwa vijana kwa kiwango fulani, ambao hawa vijana walipewa kazi lakini wakatoka kwa vijisababu vya kiajabu ajabu. Pengine mwenzetu hapa atutajie hivi vijisababu.
Naam, mmoja alidai kwamba kazi ipo nyingi pale nyumbani kwa kina Sara na hana kazi yeye mwenyewe, lakini alisema kazi ipo nyingi tu tena sana.
Na hana kazi.
Ndio maana Sara anasema kwamba kizazi hiki cha sasa hakiwajibiki, kinashughulikia tu mishahara, lakini haina umakini katika kufanya kazi au kutekeleza kazi. Naam. Kwa hivyo kuna ile swala la kuajiriwa wafanyikazi ambao wote wawili walitoweka pale nyumbani, na mmoja alifurushwa na Yona na Sara kwa sababu hakuwa mwaminifu pale nyumbani. Kwa hivyo kuna wafanyikazi wawili. Kwa hivyo kuna swala la jamii ya sasa, vijana ambao hawajibiki katika kazi, mmoja ambaye amefurushwa na mwingine ambaye anaona kazi ni nyingi japo hana kazi, wakatoka. Na sasa swala la Yona bado kushikilia pale kwamba yeye anaona huyu Neema hajawasaidia kwa sababu aliwapea wafanyikazi lakini wafanyikazi wenyewe hawapo. Na ndio maana Sara anamkumbusha wafanyikazi alileta lakini hakuwachukua, ni sisi wenyewe tulimtoa mmoja kwa sababu ya kukosa kuaminika na mwingine akatoka kwa sababu ya kazi nyingi. Naam.
Naam, naona tunasonga vizuri, ukurasa kama watatu hivi sasa eh?
Tuongeze tuseme naam.
Onyesho la kwanza bado. Naam, Mwalimu Muhaka.
Tuongeze tuseme kwamba hadi hapa tumkumbushe mwanafunzi kwamba Yona baadaye tutapata kwamba Yona hakustaafu. Alikuwa ni mwalimu lakini hakustaafu. Kwa hivyo yale malipo ya uzeeni Yona hayapati. Kwa hivyo Yona ni mzee ambaye amefika kiwango na umri wa kustaafu, lakini malipo ya uzeeni hayapati kwa sababu hakustaafu kirasmi. Kwa sababu ya uraibu wake wa pombe inapelekea kwamba aliachishwa kazi. Kwa hivyo huyu Yona kama wazee wengine pale kijijini anahitaji mihela ya kwenda kuketi na wazee wenzake, jamani, wakizungumza mawili matatu. Sara anamkumbusha kwamba ni Neema ambaye humtumia zile pesa ambazo anatumia kwenda kuketi kijijini kunradhi, na wazee wenzake kuzungumza na mambo kama yale. Anamtumia pia pesa ambazo anazitumia katika matibabu yake ya nadhani yale magonjwa tu ya uzeeni yale. Kwa hivyo Sara anaposisitiza kwamba huyu Neema amewajibika, anamwambia haya basi, wafanyikazi aliwaleta na wafanyikazi wakatoka kwa sababu hawakutaka kazi, yule mwingine hakuwa mwaminifu. Lakini usisahau kwamba pesa ambazo unazitumia wewe kwa shughuli zako za kawaida za kila siku, zile pesa nitasema za kulinda mfuko, ni huyu huyu Neema ambaye anakutumia. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba msichana hajawajibika. Amewajibika kwa sababu hata mfuko wako jamani ni yeye ambaye anakupa hela.
Aha. Haya, Mwalimu Odero, labda tuhitimishie onyesho la kwanza.
Naam, kuna ile suala la Yona kupewa pesa na binti ambaye ni Neema. Hilo swala anakumbushwa na Sara. Sara ambaye ni mamake Neema na vile vile mkewe Yona. Lakini Yona ajabu ni kwamba anapokumbushwa, japo ni ukweli, anaona machungu sana. Na ndio maana anakuja anasema kwamba kumbe hayo ndiyo unayoambia wanangu, unanichonganisha na wanangu. Unaambia wanangu kwamba mimi ni mzigo. Kwa hivyo yeye anaona kama pesa ambazo anatumiwa ni kweli anatumiwa pesa, na hizi pesa zinaishia katika pombe, lakini hataki kuambiwa kwamba huyu Neema vile vile anakusaidia wewe kwa sababu anakutumia pesa, na anaibua dhana ya kwamba Sara anamchonganisha yeye kama baba na wanawe ambaye ni Neema kwa hali hiyo. Naam.
Naam. Kuna lolote la ziada katika onyesho la kwanza, Mwalimu Muhaka?
Pengine niongeze niseme kwamba baadaye hata ingawa kumekuwa na vuta nikuvute kuhusu uwajibikaji wa Neema, mwishowe Yona anakubali kwamba kwa kiwango fulani huyu Neema amewajibika. Anakubali kwamba ni sawa basi, usije ukakasirika, maanake Sara sasa anaonekana kwamba ni mnyonge, anaona kwamba huyu mume wangu sasa nielewe. Anamwambia hapana, yasifike hapo, nimekubali basi huyu Neema kwa kweli amewajibika.
Aha.
Alafu tena anarudi kwa swala ambalo tulianzia, chakula katika hii nyumba tutatoa wapi? Mbona hata moshi haujafuka mahali hapa? Alafu ndipo sasa tunampata jirani anasema kwamba nimetumana jirani yangu, rafiki yangu mwandani mwenza aje atusaidie. Tunampata mwanamke ambaye anaitwa Dina, ameitwa aje asaidie katika mapishi angalau mume wake Sara aweze kupata chakula. Kwa kiwango fulani pia tunapata kuwajibika au nafasi ya mwanamke katika ndoa.
Aha.
Naona kwamba huu ni mwanamke ambaye alikuwa amewajibika, hata ikawa ni mgonjwa, anakubali kwamba katika ugonjwa wangu ni jukumu langu kuhakikisha kwamba mume wangu amepata chakula.
Aha.
Kwa hivyo iwapo mwenyewe sitaweza kupika, nitamtafuta rafiki yangu aje apike, angalau mume wangu Yona apate chakula.
Na naona mhusika yule anatambulishwa sasa katika onyesho la pili, namzungumzia Dina ambaye ni jirani kama sijamkosea, katika mazungumzo na Kiwa.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Uhusiano wao upi lakini Kiwa, Dina, uhusiano wao upi Omuhaka katika tunapoingilia onyesho la pili?
Kweli kabisa. Dina ni mamake Kiwa.
Aha.
Inapelekea kwamba Kiwa amepita, tunapata kwamba ni Kiwa amefika kumjulia hali mama yake. Onyesho linapoanza, Dina anaondoka, anaondoa vyombo mezani.
Naam.
Kwa hivyo Kiwa haishi na mamake, hatujaelezwa anaishi wapi, lakini haishi na mamake.
Mm. Mm.
Amemtembelea mama, amekuja kumjulia hali mama yaendeleaje, na mama kama yoyote yule wa Kiafrika amehakikisha kwamba amemwandalia chakula, wamekula pale, halafu mazungumzo yanaanza kati ya huyu Dina na mtoto wake Kiwa.
Naam. Naam. Kiwa. Mtazamaji, ni hadithi ya tamthilia au niseme ni tamthilia tu ya Bembea ya Maisha ambayo inatainiwa katika shule za upili. Kwa mara ya kwanza ni mwaka kesho, kidato cha
Kidato cha pili.
Kidato cha pili sasa.
pili, naam, kidato cha pili sasa.
Naam. Mm.
Mtazamaji, tunaangazia tu matukio mbalimbali. Tayari tushakueleza kuhusiana na onyesho la kwanza, mazungumzo yale kati ya Yona na Sara, mume na mkewe, kumrejelea binti yao Neema, katika bila shaka onyesho la kwanza ikiwa ni sehemu ya kwanza.
Mm.
Turuhusu tuelekee katika onyesho la pili, lakini usisahau na mtazamaji, iwapo na lolote la kuchangia, labda unahisi kwamba unaweza ukachangia, unasema kichango kuchangizana, usisite kuzungumza nasi kupitia nambari hiyo ambayo unaiona pale kupitia WhatsApp au SMS 0705780844. Kipindi ni kipindi cha Dawati la Lugha, naitwa Dalmus Sakali na mabingwa hapa, Mwalimu Odero kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga katikati, na kisha pembeni na mwalimu Muhaka kutoka shule hiyo hiyo, wakiwa basi wanafanikisha kazi hii, na natumai wao wawili kwa pamoja na mwalimu Wekesa Wangwa kutoka shule ya St. Luke's Kimilili ndio watawajibikia hadithi hii, tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, kuanzia mwanzo hadi tamati, nikitumai kwamba mtajinyima ili tuweze kupata nafasi hiyo Jumamosi kadhaa wa kadhaa zijazo.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Naomba tuanze labda onyesho la pili, na naomba mwalimu Odero labda utuanzishie.
Naam. Naam. Naam, nitaanzia pale ambapo tuliacha kwa kushikilia kauli kwamba hata kawia. Sara alisema kwamba Dina hata kawia, yeye huitikia wito haraka. Kwa hivyo tunaona kuna uhusiano wa karibu sana baina ya Dina na Sara, kwa sababu Dina ni mwanamke pia umri wa makamo, kando na kwamba yeye ni jirani, ni rafiki, na tunasema kwamba akufai kwa dhiki ndiye rafiki.
Naam.
Lakini sasa yeye hakuja moja kwa moja, alipata ujumbe ndio, lakini alikuwa na mgeni, kwa sababu jinsi mwalimu alisema Dina na Kiwa hawaishi katika sehemu moja, alikuwa ametembelewa tu.
Naam.
Kwa hivyo kama kawaida, mwalimu alisema kwamba mama ataandalia mtoto chakula, amjulie hali, mazungumzo yawe kidogo pale, ndiposa aondoke. Lakini Dina anashangaa. Anashangaa kwa sababu Kiwa anakula kwa namna ambayo hafurahii kabisa. Ameshikashika au kugusagusa chakula tu na akawa amemaliza. Kwa hivyo mama anamuuliza, hivyo ndivyo umekula mwanangu? Huyo ni Dina anamuuliza Kiwa. Kiwa anamwambia nimeshiba mama. Lakini mama anamtazama anashangaa. Itakuwaje hata mtoto mdogo hawezi kugusa tu chakula ulivyogusa ukasema uko sawa?
Yaashiria kwamba yawezekana huyu Kiwa kwa Mluya.
Bwana wangu anajua. Bwana wangu angekuwa hapa angesema huyu hajawajibika.
Hajawajibika. Kijana amepotoka.
Naam.
Kutoka kabisa huyo. Yeye anafaa kuitwa katika kikao cha wazee.
Naam, aelekezwe kidogo.
Kweli.
Aelekezwe kidogo. Ikiwezekana kichapo pia.
Hajawafurahisha mababu.
Naam.
Kwa hivyo anasema kwamba tumbo lenyewe lishafanya mazoea. Lakini sasa katika kifasihi ukiangalia hili kwa undani unagundua kwamba Kiwa ni mtu ambaye pengine anaishi maisha ambayo si nzuri vile, kwa sababu anasema tumbo imezoea, na anatoa lalama pale, anasema kwamba ardhi yenyewe ya kulima hata haipo.
Maisha ya naam.
Iwapo hata mimi mwenyewe ningetaka kula chakula kiko wapi? Na ardhi ya kulima kuzaa au kutoa zao la chakula halipo.
Naam.
Kwa hivyo kuna swala la familia hii inaishi katika viwango vya kati tu, haijiwezi vile, kwa sababu Kiwa huyu inaonekana kama hana kazi vile.
Naam.
Naam.
Tuseme kwamba katika haya mazungumzo yanavyoanza kunoga, tunapata kwamba Dina anatarajia kwamba mtoto wake Kiwa ambaye ni mwanaume Anastahili kuwa na zile nguvu za kufanya kazi, aende alime apate chakula na kadhalika.
Naam.
Lakini Kiwa anamwambia kwamba sivyo unavyochukulia mama. Mama anauliza basi ni vipi, hebu nieleze. Ndipo sasa mazungumzo yanatoka yanatuingiza kwa Neema. Anasema kwamba ulimwengu wa sasa sio zile nguvu za misuli. Ulimwengu wa sasa ni nguvu za kiakili, kwamba lazima mtu awe na akili ambazo ni shupavu, lazima mtu awe ni mtu ambaye kwa kiwango fulani amemakinika. Na ndipo anamtaja Neema, anasema basi hebu mwangalie yule Neema, mtoto wake Yona. Anasema kwamba ni msichana ndio, lakini sio kifyefye, ni chuma cha reli. Anamtaja kwamba ni chuma cha reli yule mwanamke ambaye ni Neema. Kwa hivyo anajilinganisha yeye Kiwa, anajilinganisha yeye na Neema. Anaona kwamba yeye kwa vile kwa kiwango fulani hakufanikiwa kiakili, hajapevuka sana kiakili, basi Neema ambaye amepevuka kiakili, ingawa hana nguvu za misuli, amepevuka kiakili, basi yeye anakuwa ni chuma cha reli, anaweza akawajibika na kufanya shughuli nyingi zaidi ya zile ambazo Kiwa anaweza akazifanya.
Naam.
Naam. Ni kweli kwamba Neema anakaa kifefe. Kifefe pengine kwa faida ya mtazamaji, kifefe ni mtu ambaye amekonda.
Dhaifu dhaifu hivi.
Dhaifu dhaifu amekonda. Kwa hivyo huyu Kiwa ni kifefe pia. Na Neema pia ni kifefe. Kwa hivyo watoto wengi hapa ni vifefe tu. Lakini tofauti ni kwamba Neema japo ni kifefe, yeye inaonekana ana fikra, ana tambo la fikra, ni mtu ambaye amesoma, ni msomi. Lakini Dina pia anamwambia Kiwa kwamba tangu zamani tu yule ni chuma cha reli. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuwa hivyo tangu utotoni. Lakini swala la maisha kuwa safari inajitokeza pale. Maisha yanakuwa safari kwa sababu gani? Dina sasa anaanza kumwelezea Kiwa maisha ya Sara. Kwa hivyo wametoka katika familia yao, wameanza hadithi sasa ya Yona na Sara. Na ni Dina anaanza, anamwambia kwamba Sara alitiwa sana vinywani mwa watu, alifanywa kama chingamu. Na si chingamu tu, chingamu isiyoisha sukari. Kwa hivyo chingamu ni nadhani wametohoa chewing gum.
Kweli.
Kwa hivyo chingamu, unajua watu ambao wanatumia chingamu sana sana wanatafuna sana. Kwa hivyo inamaanisha haitoki pale. Kwa hivyo kusema kwamba Sara alitiwa vinywani vya watu, alifanywa chingamu, inamaanisha kila mtu alikuwa anamzungumzia. Kwa hivyo swali ni je, alikuwa anazungumziwa kwa sababu gani?
Inapelekea kwamba Sara aliingia katika maisha ya ndoa enzi zile akiwa na Yona, na katika jamii ya Kiafrika wawili wakiwa katika ndoa, baada ya miezi 9, mwaka mmoja, tunatazamia kutakuwa na kilio cha kitoto pale katika nyumba. Lakini baada ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakukusikika kilio cha mtoto. Wanajamii wakaanza kuzungumza, hawa watu ni tasa, hawapati watoto na kadhalika. Kwa hivyo Sara akasemewa na kusemewa hata na zaidi. Lakini Dina tena anamkumbusha Kiwa, anasema baadaye, baada ya dhiki faraja, faraja ikaja na wakapata watoto, sio mmoja, sio wawili, bali watatu. Lakini tena ikawa haikukomea pale, watatu wote hawa wakawa ni mabinti. Jamii ile ikawa sasa, Yona anastahili kuwa na mrithi. Mrithi hawezi akawa ni msichana, mrithi anastahili kuwa ni mtoto wa kiume. Kwa hivyo tena akarudishwa vinywani mwa watu, akaendelea kutafunwa kwamba basi watoto wamewapata, watoto ni wa kike, tunataka basi apate mtoto wa kiume. Na tena mazungumzo yakaendelea, ingawa sasa wakati huu ikawa sasa sio Sara, ikawa shinikizo liko kwa Yona, mtafute mke ambaye atakupatia mtoto wa kiume.
Naam. Labda kuongeza, ilikuwa kwamba iwapo hatatafuta mke wa kumpatia mtoto wa kiume, basi atafute mtoto nje. Vilikuwa vigezo viwili, aidha amtafute mke wa pili ampe mume, kwa sababu kwa wao wenyewe waliona kwamba Sara ameshindwa. Kwa maneno ya Waafrika wale ambao wanajua sana kuliko wenye ndoa, walisema kwamba Sara ni kama ameshindwa na kazi, na kama ameshindwa wapo wengi sana.
Na wapo wengi kweli siku hizi, wengi kabisa.
Kwa hivyo tamthilia inasawiri tu mazingira ya kawaida ya jamii.
Ya jamii ya kisasa.
Naam. Lakini sasa kuna swala la vuta nikuvute. Baada ya dhiki faraja, mwalimu amesema akapata watoto, lakini haikuishia pale. Msukumo ukawa unazidi kwamba anahitaji mrithi. Tukianza kule nyuma tulipata kwamba Sara anasema kwamba fimbo ya kwanza hurithiwa mtoto ikiwa tu mtoto ni wa kiume. Kwa hivyo wote wana mabinti tu. Lakini sasa swala hili la hao kukosa watoto wa kiume lilileta shida sana katika jamii. Lakini hao wenyewe waling'ang'ana. Ndio maana tukasema Yona alijaribu sana, japo kwamba yeye alikuwa kazi haipo, aliamua kwamba atamsomesha Neema. Kwa hivyo alimsomesha Neema na Neema akahitimu. Na ndio maana kufikia sasa tunapata kwamba Neema sasa ameanza kuwajibika pale katika familia. Amen.
Naam.
Mazungumzo yao yakaendelea, yakanoga hata na zaidi. Ikafikia kwamba kwanza Kiwa anashangaa. Kiwa anashangaa kwamba haya yote unayonieleza yanamuhusu Sara. Manake Sara ambaye Kiwa alijua ni mwanamke ambaye alikuwa amefurahi siku zote. Hata anataja kwamba juzi nyingine pale nikamuona akitoka hospitalini, alikuwa akatabasamu tu. Hakuonekana kama ni mtu ambaye anapitia haya ama matatizo yote na hizi fadhila zote ambazo unaniambia mama kwamba amekuwa akizipitia.
Anapitia mengi.
Naye anamwambia kwa kweli amekuwa ameyapitia mengi. Wanaendeleza mazungumzo. Sasa jamii imemshinikiza Yona kwamba lazima utafute mtoto wa kiume. Yona kwa kiwango fulani hakuwa tayari kumtafuta mtoto nje ya ndoa. Hakuwa tayari pia kumpata mke nje ya mke mwingine bali na huyu Sara wake na binti zake watatu. Kwa hivyo kwa zile fadhila zote ambazo alipitia akaamua, wacha sasa niingie kwa pombe. Kwa hivyo Yona ambaye alikuwa ni mwalimu ambaye amewajibika, mtu ambaye ako na kazi yake, akaingia katika pombe na akawa mraibu wa pombe kupindukia. Na ule uraibu wake ukapelekea kuachishwa kazi. Manake kampuni yoyote ile ama shirika lolote lile, iwapo utakuwa wewe ni mtu ambaye kila wakati unafika kazini umelewa, wengi basi wataachishwa tu kazi. Kwa hivyo kwa kawaida akaachishwa kazi yake ya ualimu, na sasa ndipo mambo yakaharibika hata na zaidi. Kwa sababu Yona akahisi kwamba nimepoteza kazi yangu kwa sababu wewe Sara hauwezi ukanipatia mtoto wa kiume. Iwapo ungenipatia mtoto wa kiume basi singeingia katika ulevi, na iwapo singeingia katika ulevi ningekuwa bado naendeleza na kazi yangu. Kwa hivyo hasira zote, matatizo yale yote, fikra zile zote akaja akazibwaga kwa mke wake Sara. Mambo yakawa mazito hata na zaidi.
Naam.
Inanikumbusha kuunganika kwa maonesho haya mawili, na nikumbusha yale tumekuwa tukisema mara si moja kwamba sifa za wahusika, baadhi ya sifa hujitokeza kutokana na wao wenyewe na wanayoyasema, na nyingine hujitokeza na mazungumzo ya watu wengine kuwahusu.
Naam.
Kweli.
Tunavyoona Dina na Kiwa, mama na bintie, wanavyozungumza kuwahusu wao. Inatupatia picha fulani kuhusiana basi na Yona na Sara, na baadhi ya sifa ambazo najua tutakuwa tunaziangazia pale baadaye tutakapokuwa tukizungumzia sifa za wahusika.
Kwa kweli nitaje tu kabla ya mwenzangu kuendelea kwamba onyesho la pili, mazungumzo ya Dina na Kiwa, yanatufungulia pakubwa kuhusu
Naam. Kiwa mtoto wa kiume au wa kike? Wa kike?
ni wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Naam.
Oh, mtoto wa kiume, naam.
Yanatufungulia kufunulia pakubwa maisha ya awali ya Sara na Yona.
Naam, naam. Na Yona, naam.
Iwapo hatungekuwa na haya mazungumzo, kuna mengi sana hatungejua kuhusiana na Yona na Sara.
Ambaye hatungejua, naam.
Kwa hivyo haya mazungumzo, mbali na kukuza maudhui na kutueleza sifa za hawa wahusika, haya mazungumzo yanatuonyesha maisha ya awali na yanatupatia ploti nzima ya tamthilia Bembea ya Maisha.
Aha, aha. Naam, zaidi ya hapo bado onyesho la pili.
Labda nitaanzia pale ambapo ameachia kwamba baraza la kutaini mtihani NEC siku hizi wanapenda sana maswali kama hayo, kwamba eleza umuhimu wa mazungumzo baina ya Dina na Kiwa katika kukuza maudhui ya tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa sababu hawa wanapozungumza, jinsi alivyosema, mambo mengi sana yanajitokeza kuhusu Yona. Sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, hatukupata sana mengi kuhusu Yona na Sara.
Naam.
Tumepata tu mzozano na ule uzungumzi ambao upo pale, lakini kule mbele sasa Dina na Kiwa akizungumza tunapata mengi sana kuhusu, kwa sababu wanazungumza kila kitu wanazungumzia ni kuhusu Yona na Sara. Na tulisema kwamba yamesema mengi siku nyingi. Watu ambao hawajui maisha ya Yona na Sara wakiambiwa kama sisi hapa, tutaona kama ni filamu tu, kwa sababu tunashangaa hawa watu wamepitia mengi sana. Na ajabu ni kwamba watu wengi kama Kiwa hawajui kama Yona na Sara wamepitia haya.
Naam.
Kufikia sasa Dina anamwambia, Kiwa mwenyewe anashangaa. Siku zote wanaona kama watu ambao wana fahari tu, wanaishi vizuri, naam, lakini kumbe wamekuwa na matatizo mengi sana.
Tabasamu.
Lakini tunasema kwamba binadamu anapenda sana kuhusiana na vitu ambavyo havimfai, ama anashughulika sana na mambo ambayo si ya kwake. Na kama ilivyo katika jamii yetu tu ya kawaida kwamba watu huzungumza sana kuhusu mambo ya watu wengine, hawafuatilii za kwao.
Ya hawatazungumza katu.
Na hii inajitokeza hapa sana kama jinsi Dina anavyosema. Labda tusonge, bado onyesho hili linaendelea tu kwa sababu mazungumzo ni marefu baina ya Dina na Kiwa.
Akiwa, naam.
Naam.
Mwalimu Muhaka, naam.
Kweli tu. Mazungumzo yanapoendelea, tunapata kwamba sasa Yona ameachishwa kazi. Yona amekuwa ni mraibu wa pombe. Yona amekuwa sasa ni mwanaume wa kiajabu kabisa.
Anakuja nyumbani ni vita, ugomvi, kugombana na mkewe na mambo kadhalika. Yaani imekuwa sasa mambo hayawezekani. Lakini tena anataja kwamba mabinti zake watatu kwa kiwango fulani tena wakabarikiwa. Ikawa shuleni walikuwa ni watu ambao wana akili.
Mm.
Masomoni wanapita mitihani. Kwa hivyo vita vinaendelea kati ya baba na mama, lakini binti wale watatu ambao jamii inasisitiza kwamba hawezi wakawa warithi wa mali ya baba yao, hawezi kuwa warithi wa jina la baba yao, wanaendelea tu kupita mitihani na wanaendelea hata kuwashangaza na wengi. Inapelekea kwamba walisoma na huyu Kiwa, na hata Kiwa anakubali kwa kweli hawa mabinti wa Yona walikuwa hata wamempiku yeye mwenyewe pale darasani.
Naam. Na katika hayo mazungumzo Dina anajitokeza kama mwanamke ambaye ana busara nyingi sana. Kwa hivyo Kiwa anashangaa kwamba mamake kumbe Dina huyu amewajibika na vile vile anafahamu vitu vingi sana. Lakini anashangaa itakuwaje kwa sababu yeye anajua Dina hajasoma. Lakini sasa swala la nafasi ya elimu katika jamii, na elimu si elimu tu ile ya kitabu, elimu ya kufundishwa na maisha pia inajitokeza, kwa sababu Dina anasema kwamba maisha amemfunza mengi sana. Si kama sisi jamii ya sasa ambapo kama kitu hakijaandikwa katika kitabu basi watu hakijui. Kwamba lazima tu tuende katika kitabu tuangalie vitabu, kama hakipo basi ni hivyo.
Naam.
Naam.
Ni kweli, ni kweli. Mazungumzo tena yanaendelea kati ya huyu na huyu Dina na mtoto wake Kiwa. Kiwa akiendelea kushangazwa kwamba haya yote yamefanyika pasi na yeye kujua. Kwa kiwango fulani tena tunapata kwamba huyu Dina hakuwa mtu wa kuzungumza zungumza. Maanake iwapo mtoto wake yeye mwenyewe hakujua haya yote, basi tunatarajia kwamba hakumwambia mwingine.
Mm.
Haya ni mambo ambayo yeye mwenyewe aliyajua na yakaweka ndani ya moyo wake bila kumweleza yoyote. Lakini anamtajia yule Kiwa kwamba ingawa haya yote yalifanyika, Sara alishikilia pale pale, Yona alishikilia pale pale. Kwa hivyo ile ndoa haikuvunjika.
Naam.
Hakuna wakati wote ule ambapo Sara aliamua kwamba mimi nimerudi nyumbani kwetu. Yote haya yalifanyika, vita vikaendelea, ugomvi ukiwapo, huyu Yona akawa mraibu wa pombe, ameachishwa kazi, imekuwa sasa kazi ya malezi imekuwa ni ngumu, manake iwapo ni mke mmoja ambaye hana kazi rasmi ambaye anashughulikia malezi ya watoto watatu, bila shaka kutakuwa na changamoto, na kuna ile jamii nzima ambayo inaendelea kuzungumza na kumshinikiza Yona kwamba lazima apate mtoto wa kiume.
Mm.
Ikawa hii ni familia ambayo ilikumbwa na changamoto si haba, lakini Sara alishikilia pale pale na ile ndoa yao ikaendelea kusimama hadi kufikia kiwango hiki ambacho tunapata kwamba sasa ni wazee na watoto wamesoma wako mjini.
Naam. Na inanikumbusha kwamba tunawasubiri katika onyesho la kwanza kwamba Sara na Yona bado wanamsubiri Dina baada ya kumtumia salamu kwamba aelekee kule labda wafai katika kuandalia chakula.
Mm.
Kwa hivyo natarajia mwisho wa mazungumzo haya labda mama huenda akamwaga mwanawe
Kweli kabisa. Kweli.
Naam.
akaelekea kule ili akaweze labda la mno tukihitimisha onyesho hili la pili.
Naam. Naam, tukihitimisha tu kabla mama hajamwaga mwanawe, anasema kwamba Kiwa anaona tu rangi ambayo inaelea, kinachoelea ambacho ni kama ile tunasema mwisho wa kitu ambacho kimetolewa, lakini hajui mengi kuhusu undani wa familia hii ya Sara. Lakini anasema kwamba ulevi huu ambao Yona alijiingiza, hakujiingiza tu, alisukumwa. Alisukumwa na wanajamii kwa sababu alikuwa sasa na matatizo mengi, msongo wa mawazo na kadhalika. Akaamua wewe ukae na mkeo kunradhi, kwa muda wa miaka mingi tu bila mtoto, ukajaliwa sasa ukapata watoto. Kwa hivyo kuna ujaala pale, ukapata watoto. Lakini hawa watoto hauna wa kiume. Tena watu wakaendelea kusema. Kwa hivyo hawa watu wametoka mbali. Na ndio maana Dina anasema kwamba wametoka mbali sana, Sara na Yona, na ni kama wanaenda mbali vile vile. Kwa hivyo anapomalizia anamwambia mwanake kwamba yeye anaenda kumuona Sara. Alimtumia ujumbe kwamba afike kule, ameshindwa na kazi za kinyumba kidogo kwa sababu ya maradhi. Kwa hivyo anasema kwamba kesho kwako, leo kwangu, ni safari. Kwa hivyo anaamua kwamba mimi nitaenda kumsaidia. Ndio maana tukasema kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, na vile vile undugu ni kufaana. Kwa hivyo anaondoka sasa, yeye anaenda kwa Sara. Na hapo tunaingia katika onyesho la tatu.
Aha. Naona tuna dakika 4, sijui kama zitatosha kuangazia onyesho au tuhitimishie pale, kisha majaliwa Jumamosi ijayo tutaanzia onyesho la tatu katika Bembea ya
Naam. Naam.
Pengine nitaje tu kwamba Jumamosi iliyopita tukakubaliana hapa kwamba tamthilia Bembea ya Maisha, tofauti na kazi nyingine za kifasihi ambazo zimekuwa zikiwasawiri wanawake kuwa ni adui wa wanawake wenzao.
Maisha na Mwalimu Muhaka.
Naam.
Tamthilia ya Bembea ya Maisha inamsawiri mwanamke kuwa ni mwandani, kuwa ni msaidizi wa mwanamke mwenzake. Tunamwona Dina ambaye mtoto wake amefika tu, lakini hata ingawa ndio mtoto amefika, wanazungumza kidogo na anamwaga huyu mtoto wake, lazima nene nikamsaidie rafiki yangu Sara. Kwa hivyo pale kuna kufaana kwa wanawake.
Aha. Naam, mtazamaji ni Mwalimu Odero katikati, Mwalimu Odero. Jina la pili mwalimu unajua Brian Odero kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga.
Brian Odero, naam, naam.
Upande wa mwisho na Mwalimu Meshak Omuhaka kutoka shule hiyo hiyo ya Moi Girls Kamusinga. Tumekuwa tukiangazia tu Bembea ya Maisha, tamthilia ambayo inatainiwa na inaanza kutainiwa na wanafunzi waliomo katika kidato cha pili sasa. Naam, lolote la ziada sijui kama kwa sekunde 30 30, Mwalimu Odero?
Naam. Labda kuongezea tu kwamba wanafunzi wawe tayari kukipata tamthilia ambayo si ngumu vile.
Naam.
Ni tamthilia ambayo inasawiri maisha ya kawaida, ni vitu ambavyo wameona. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu wanafunzi watapita hiki kitabu na watakifurahia. Na vile vile tumepata wahusika wengi sana ni wa kike hapa na wamesawiriwa kwa njia ambayo ni chanya, si hasi, kama ilivyo katika vitabu vingine ambavyo tumeona mwanamke anadhalilishwa na vitu kama hivyo.
Chanya.
Hapa wanawake wanajenga familia, wanaikuza familia na jamii kwa ujumla.
Naam.
Kwa hivyo ni kitabu ambacho kina fanaka sana. Naam.
Mwalimu Muhaka, maneno yako ya mwisho labda?
Nimkumbushe mwanafunzi kwamba kupita mtihani wa fasihi ni kusoma. Jumamosi iliyopita tukakubaliana tena kwamba kazi ya fasihi ilinuiwa kwamba ni ya kuwatumbuiza ama kuwafurahisha watu, haikunuiwa kwamba itatahiniwa.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi, chukua kitabu cha Bembea ya Maisha, kisome, jifurahishe tu jioni fulani pale, soma kitabu.
Naam. Aha.
Nitaje pia yuyo huyo mwanafunzi atafanya Diwani ya Mapambazuko ya Machweo, ambayo pia ni kitabu ambacho kina hadithi za kufurahisha kabisa ambazo zimeweza kufana.
Naam.
Na tuwakumbushe kwamba mwongozo utakuwa tayari mhula unapoanza, vitabu vikifika mashuleni, miongozo pia itakuwa pale. Bembea ya Maisha, Diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyinginezo, ya miongozo itakuwa pale, lakini wasitegemee miongozo. Jamani, tusome vitabu.
Naam.
Asante bwana, asante mtazamaji kwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Una nafasi vile vile kufuatilia vipindi vyetu hivi mbalimbali. Kama labda umeungana nasi kwa kuchelewa, nenda YouTube, tafuta West TV Kenya au tafuta chaneli yangu Dalmus Sakali. Una nafasi ya kufuatilia vitabu hivi mbalimbali na bila shaka kujiweka sawa na salama, ili mtihani ufikapo miaka hiyo au miezi hiyo ijayo, basi utakuwa umejihami vya kutosha. Kwa niaba ya rafiki yangu Palinyang Billy Gabriel ambaye sijakuwa naye leo, yupo kule Serere nchini Uganda kufuatilia.